Mtoto Abubakar Umar Farhi.
Asimame hapo, angalia huko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جماعة الأساتذة والطلاب وضيوفنا الكرماء، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة الرصيفة، تحية مبدأها ريحان وأوسطها مسك وآخرها مرجان، وهي تحية إذا نشر بها بين الأنام غفر الذنوب والآثام، وهي تحية خارجة عند ذي العرش المنان المنعم بالنعمة الجسام، ألا وهي السلام من السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي نشر المودة بين الأنام، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا فرجها الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ضيوفنا الكرماء، أولا أهدي إليكم جزيل شكري على حضوركم في هذه الجلسة القصيرة بسبب حبكم علينا وبزيارتكم. يقول الله تبارك وتعالى في الحديث القدسي: وجبت محبتي للمتحابين فيه والمتزاورين فيه والمتجالسين فيه. وبزيارتكم حقا تدق قلبي من الفرح الذي في صدري بسبب اجتماعكم في هذه الجلسة القصيرة. ضيوفنا الكرماء، قد بذلتم جهدا كثيرا بوصولكم في قريتنا هذه، وتركتم المتاجر والمساكن والأهل والأشياء كثيرة بسبب حبكم علينا، وتحملتم مشقة السفر لأن السفر قطعة من العذاب. ومن أجل اتحادكم معنا لا نجد ما نكافئكم سوى الدعاء لكم. نحن ندعو لكم لله جل سبحانه أن يبارككم في أعماركم وأرزاقكم، وأن يسكنكم في أعلى الفراديس العالية، وأن تجدوا ما تركتم لأجلنا خيرا مما تركتموها أول مرة.
آمين. آمين. آمين.
ضيوفنا الكرماء، نحن نشكركم ما اتصلت العيون في النظر، وتزخرفت الأرضون بالمطر، وحج حاج واعتمر، ولبى وحلق ونهر، وطاف بالبيت العتيق وقبل الحجر. نشكركم بعدد النجوم في السماء، وما دام الرحمن على العرش استوى، وما دامت الحيتان تسبح في الماء، وما دامت الطيور تغردت في الهواء. وختاما أقول: نحمدكم بما يغني ويثمر دائما، حمدا يدوم على مدى الأيام، وسنذكركم ذكرا معظما مؤيدا على ممر الدهور والأيام. بخروجكم لا تنكر المحبة علينا، أنتم ثابتون في قلوبنا بتمام. إذن أهلا وسهلا ومرحبا بكم، والعفو منكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Nani mdogo atakayezungumza? Mdogo wewe mdogo unaweza kuzungumza? Uwezi hata salamu joto basi. Kama ni joto salamu, hata kama mtu mdogo ndo atoe salamu. Anjo.
Shekhe mkubwa.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi rzuqna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi rzuqna ridhaka wa ghnina bifadlika amman siwaka.
Amin.
Wahshurna fi zumratin habibika wa mustafaka. Allahumma ij'al bainana mawaddatan wa rahmatan fi dunya wal akhirah.
Amin. Amin.
Wa sallu wa sallam ala habibina wa shafi'ina wa muallimina ala habibina. Waqaftu amamakum lidhakirakum ba'd ma afidtum min al-malumat shatta. Ismi ana talibun ata'allam fi madrasati al-ihya Kilwa Kisiwani. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Mike, Mike, Mike.
Nani? Ajabu nani? Eh?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, nafikiri vijana wana hamu sana kusikia. Wapo kijana Mwanza nani hapa? Au kijana Mwanza nani Mwanza? We Mbeya? Mwanza nani? Hakuna mtu Mwanza? Masoko eh? Masoko ndio watu Mwanza. Shinyanga? Kondoa. Ndio Masoko. Kwa hiyo alhamdulillah, Sheikh, mimi nafikiri sasa wakati huu moyo wako watoto wapate nasaha na maustadhi vile vile wapate taslia na irshadat ya kuweza kuyabeba haya majukumu inshallah. Kwa hiyo utajua wewe nani aanze, alafu baadaye ndo mwenyewe khitamuhu miskun falyatanafas almutanafisun.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ile mic.
Tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimfikie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassan Musa Kabeke pamoja na Sheikh wa wilaya ya Kilwa Sheikh mwenyeji pamoja na Sheikh wa wilaya ya Kigoma Alhaji Hussein pamoja na mudiru Sheikh wetu mwenyeji mwalimu wetu wa hapa Kilwa Kisiwani na wajumbe wote na wanafunzi wenzangu, nirudie tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mheshimiwa Sheikh mudiru wa
Al-Ihya.
markazi hii ya Kilwa Kisiwani, sisi msafara wetu una watu 28. Tumetokea Mwanza toka siku ya tarehe 9, ilikuwa siku ya Alhamisi, na makusudio yetu tulikuwa tunakwenda Mtwara, tulikuwa tunakwenda Lindi katika kitongoji cha Ng'apa. Mimi ninayezungumza ni mzaliwa wa mkoa wa Mtwara na Lindi. Kwa hiyo ndio chanzo cha safari hii. Mimi naitwa Twaha Bakari Utali. Kwa hiyo mwaka jana tulipita, Sheikh alikuwa na hamu ya kwenda kuwaona wazazi wangu, kwa sababu mimi nimeshakwenda Kigoma mara 30 kule kwao, kila shughuli, mpaka naonekana kama ni mtu kabila la kule.
Lakini Sheikh akasema hapana, kuna deni kubwa kabisa ambalo inabidi kwa mahusiano yetu mimi na wewe ni lazima nifike nyumbani kwenu. Kwa hiyo mwaka jana tukaenda na tukazindua Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huwa inafanyika mwezi 24 Shawwal. Kwa hiyo na mwaka huu ikawa mwaka jana tulikwenda watu 8, mwaka huu tumekwenda watu 28. Kwa hiyo toka mwaka jana Sheikh alikuwa na hamu afanye ziara maeneo haya ya Kilwa, alikuwa na hamu, lakini mwaka jana tulivyotarajia kuanza safari, tunatarajia kupanga mipango ya kuja huku, wakati tukiwa Mtwara tukapata msiba kule Mamburui kwa alifariki Said Muntaman. Kwa hiyo ikabidi tutoke Mtwara haraka tukaenda mpaka Mombasa Mamburui, tukawahi mazishi. Kwa hiyo mwaka huu tukasema, Sheikh akasema hapana, lazima tupite kwenye viporo vyetu tulivyoviweka. Kwa hiyo alhamdulillah tumefika toka jana na tumefika hapa, tumepokelewa na shekhe wa wilaya na katibu na wengine viongozi, na leo wametupa maelekezo ya kufika hapa. Katika msafara ambao tumefuatana nao, kutokia cha shekhe, tunaye shekhe wa wilaya ya Kigoma mjini Alhaji Sheikh Hussein.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam. Huyo ni kutoka Kigoma. Lakini pia tunaye katibu wa shekhe wa mkoa Bakaran bin Omar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini pia tunaye katibu wa kadhi wa mkoa wa Mwanza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini pia tunao mashekhe wa kata wawili. Kuna kata ya Nyegezi, Mansur.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kata ya Nyamanoro. Kwa hiyo hapo ndio tuko nao, lakini tunaye imamu wa Masjidi Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, msikiti wa BAKWATA mkoa, Ustadhi Anafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini pia tumekuja na shekhe wa imamu msaidizi wa Masjidi Mufti Simba Shaabani kutoka Shinyanga, ambaye kwa jina lingine ni Sky Master, yuko mbele yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyo ni kutoka Shinyanga. Lakini pia tumekuja na afisa elimu wa elimu hizi za sekra wa BAKWATA mkoa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyo anadili na elimu za mashuleni, kukagua namna gani vijana wa Kiislamu wanaendelea kutoka BAKWATA. Lakini kwa hiyo yeye kila wilaya ana mratibu, ana nani na nani kuhakikisha mambo katika mashule yanakwenda vizuri. Lakini tunaye afisa mahusiano na mawasiliano wa kitengo hiko cha BAKWATA.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hawa kazi yao ni kuhubiri, kutafuta uhusiano na mahusiano yaliyokuwa mazuri yanayokubalika kidini. Hicho kitengo wapo vijana kama 8 ambao wana kazi za mambo ya IT na nini kila kitu, kuangalia maeneo mbalimbali. Lakini pia tuna taasisi yetu, taasisi rafiki na BAKWATA iko pale Mwanza, inaitwa Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania, JUKUSUTA. Kwa hiyo wamekuja wajumbe wawili, kuna Mrisho pamoja na Suleiman Kinyogoli.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini pia tumekuja na vijana wa Juvikiba ambao ni wasaidizi wa Sheikh Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu mkoa wa Mwanza. Tumechukua vijana wawili ambao hao kazi yao ni kumsaidia Sheikh, lakini kudili na vijana, lakini pia wana kipaji kingine, ni wasanii.
Ukiwaona kwenye Star TV wale vijana wa Futuhi basi ni hao, lakini wanafanya kazi ya dini, wanafanya kazi ya Mungu. Tumekuja nao wawili, mmoja anaitwa Chenga Mbili la Ibrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwingine anaitwa Hassan Gongalai.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Ukitizama kwenye Star TV utaona kazi yao, lakini wapo umeona vijana wanaotizama wanawajua tayari. Swala ala nabi. Wao vijana wanawajua tayari. Sallallahu ala Muhammad. Lakini pia Mheshimiwa Shekhe, na sisi tuna markaz kule Mwanza. Markaz iko chini ya Sheikh Hassan, inaitwa Markaz Sharif Said Albidh, ambayo tulichukua hili jina kutoka kule Mambrui kwa bwana wakubwa. Kwa hiyo markazi hiyo inaongozwa na Shekhe. Kwa hiyo tumechukua vijana ambao na wao kuja kujifunza mambo mbalimbali tunayoyafanya sisi na watakayoyaona. Hebu simameni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, lakini pia ifuatana pia na kijana wangu Abubakari Twaha ambaye na yeye tunamfundisha shughuli mbalimbali zinazofanya baba yake.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Haya, upande wa lakini pia tumekuja na mwandishi wetu wa habari Abdul Wahab. Yeye ni mwandishi wa habari ambaye anachukua taarifa zetu zote kuziweka kwenye rekodi. Basi hata wakisema mlipokwenda Kilwa Kisiwani mlisema hivi, tunawaambia ushahidi huu hapa, ili tuende sawa sawa. Lakini pia tumekuja na akina mama. Akina mama hao kuna Bi Zainab binti Harun, yeye ni katibu wa jumuiya ya wanawake mkoa wa Mwanza, kifupi JUAKITA. Yuko pale Bi Zainab.